Akizungumza katika uzinduzi wa siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema serikali pia inaangalia uwezekano wa kufuta gharama za matibabu kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia wakiwemo waliofanyiwa vitendo vya ubakaji, vipigo pamoja na kutoa bure huduma ya vipimo vya vinasaba kwao.
Kwa kweli wenzetu ya nchi na taifa lolote huru na lenye amani haliwezi kuvumilia ukatili wa kijinsia. Na ndiyo maana serikali yetu inafanya jitihada mbalimbali za kutokomeza ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kuandaa mchakato wa kufuta sheria zote za kibaguzi zinazochochea ukatili wa kijinsia.
Awali mwenyekiti wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF Mheshimiwa Naomi Kayula amesema pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali, vitendo vya ukatili wa kijinsia bado vinakithiri katika jamii, na kusisitiza utafiti uliofanywa na shirika hilo umeonyesha katika kipindi cha mwaka 2011 hadi 2012 habari za vitendo vya ukatili wa kijinsia vimeongezeka na kuwa 2459.
Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuzinduka na kukemea ukatili dhidi ya wanawake ili kudumisha taifa imara.
Aidha, akizindua msafara wa kupinga ukatili wa kijinsia utakaopita katika mikoa mbalimbali na kuishia mkoa wa Mara, Balozi wa Ireland Bibi Fionnuala Gilsenan, licha ya kupongeza serikali kwa hatua iliyochukua kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, amevitaka vyombo vya habari kuibua matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii ili mamlaka husika ziweze kuchukua hatua.
I commend the government of the United Republic of Tanzania for its commitment to reducing gender-based violence. Eliminating gender-based violence is currently featured in national development plans. There's evidence of the magnitude of the problem, along with research on the prevalence, causes and consequences of violence against women and girls.
Nikiripoti kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.